Makamu wa Rais Samia Suluhu Hassan ameonyesha kutoridhishwa na kampeni ya kitaifa ya upandaji miti inayoendeshwa na halmashauri zote nchini kwa madai viongozi wake wamekuwa wakitoa taarifa zisizoakisi ukweli. Ametoa kauli hiyo wakati wa ufunguzi wa bweni na ukumbi wa mihadhara katika Chuo cha Misitu cha Olmotonyi Ngaramtoni wilayani Arumeru mkoani Arusha. Ramadhani Mvungi anatuarifu.
Makamu wa Rais anasema ofisi yake ilitoa maagizo kwa halmashauri zote nchini kupanda miti milioni 1.5 kila mwaka, lakini ajabu ni kwamba watendaji wamekuwa wakitoa takwimu za uongo na kuwataka kubadilika.
Toka tumeanza programu hizi za kupanda miti, kama kweli tungekuwa tunaipanda ile miti kama inavyosomeka humu kwenye makaratasi, tusingekuwa tunalia na mabadiliko ya tabia nchi leo, tungekuwa tuko vizuri sana. Sasa tumeshaongea sana, tumeshadanganya sana, sasa tuache twende tukafanye. Na mimi huwa nasema katika mkoa sio lazima upande miti ya mbao,
Takwimu zilizopo sasa na hakika zimebadilika ni kwamba asilimia 61 ya nchi yetu inatishiwa kuwa na jangwa. Asilimia 61 sio eneo dogo, na tuna hakika kabisa kwamba utafiti ukifanyika tena eneo litakuwa limeongezeka.
Kwenye uzinduzi wa majengo hayo, Mama Samia anaongeza kwamba bweni hilo litakalobeba wanafunzi zaidi ya 150 litawasaidia sana wanafunzi wa kike.
kwa sababu wavulana hawana vishawishi vingi wakiwa njiani kutoka wanakoishi kuja shule, lakini wasichana wana vishawishi vingi sana. Kutoka nyumbani anakoishi kama ni kilomita 1 na chuo, msichana anapishana na wanaume 7 8, wote wakionyesha interest kila siku. 7 8 wale kila siku, msichana huyu ataingia tu kwenye mtego ule.
Katika salamu zao kwenye uzinduzi wa mradi huo wa majengo ya chuo cha Olmotonyi, wawakilishi kutoka wizara, idara na taasisi mbalimbali za serikali pamoja na ubalozi wa Norway nchini kwa pamoja wametoa mwito wa kuendelea kutunzwa kwa miundombinu ya chuo hicho pamoja na kukiendeleza kwa mfumo wa kisasa unaoendana na mabadiliko ya sayansi na teknolojia.
Uzinduzi wa majengo haya utakiwezesha Chuo cha Misitu Olmotonyi kuongeza udahili na kupunguza uhaba wa madarasa ya kufundishia.
Kama kuna sababu ya sisi kufanya kazi pamoja, ya kusahau tofauti zetu na ya kushughulikia maendeleo ya watu.
Chuo cha Misitu Olmotonyi kilianzishwa mwaka 1937 huku kikitajwa kama miongoni mwa vyuo vilivyotoa wataalamu wengi wa uhifadhi na usimamizi wa misitu, ambapo zaidi ya shilingi bilioni 1.8 zimetumika katika ujenzi wa bweni la kisasa pamoja na ukumbi wa mihadhara chuoni hapo. Ramadhani Mvungi, Azam News, Arusha.